Fanya yote unayoweza kufanya. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Wakorintho wa kwanza sura 12 4-6. Si mara zote watu wanaoonekana kuwa na uwezo mkubwa sana ndio ambao Bwana huwatumia au wana mafanikio makubwa katika nyanja fulani za kazi. Bwana huwatumia pia wale wanaoitwa watu wenye uwezo mdogo. Wanaweza wasiwe wenye umbuji, lakini ikiwa wameunganika na Mungu, Mungu atawabariki sana. Maneno yao yasiyo ya kitaalamu, magumu, yakitoka moja kwa moja moyoni, yana thamani kuu na yanathaminiwa na Bwana. Hebu wale wanaohusika na kazi ya Bwana wasitafute watu wenye uwezo mkubwa kuwafanyia kazi zao. Mungu husimama naye, naye anafanya kwa kadri awezavyo. Hebu kila mtendakazi ategemee uwezo wake, naye ataivuta mioyo ya wale ambao kwa ajili yao anatenda kazi. Mambo mema makubwa yanaweza kufanywa na mtendakazi mnyenyekevu, mwenye moyo wa dhati, anayetambua kwamba mafanikio hayategemei mwonekano, bali yeye ambaye amempa agizo. Mungu anataka staili tofauti iwe katika kazi yake. Hebu watu na waende kazini wakimtegemea Bwana, naye ataenda pamoja nao kusadikisha na kuongoa roho. Mtendakazi mmoja anaweza kuwa mzungumzaji aliye tayari, mwingine mwandishi aliye tayari, mwingine anaweza kuwa na kipawa cha maombi ya dhati, ya bidii, na mwingine kipawa cha kuimba. Mwingine anaweza kuwa na uwezo wa pekee wa kufafanua neno la Mungu kwa uwazi. Na kila kipawa kitumike kwa ajili ya Mungu, kwa kuwa anatenda kazi pamoja na watendakazi. Kwa mmoja Mungu hutoa neno la hekima, kwa mwingine maarifa, na kwa mwingine imani. Lakini wote sharti watende kazi chini ya kiongozi yule yule ambaye ni Mungu. Utofauti wa karama huongoza katika utofauti wa utendaji, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote, kama tulivyosoma katika Korinto wa kwanza sura 12 fungu la 6. Hebu mtu awaye yote asidharau kipawa kinachodhaminiwa au kinachodhaniwa kuwa ni kidogo. Wote na waende kazini, asiwepo yoyote wa kukunja mikono yake katika kutokuamini, kwa sababu anadhani anaweza asifanye kazi kubwa. Koma kuitazama nafsi, mtazame kiongozi wako ambaye ni Mungu. Kwa udhati, upole na upendo, fanya kile unachoweza. Kwa hakika Mungu atawabariki watendakazi waliojitoa kwa moyo wote. Ikiwa Bwana anachagua miguu yako kuitenda kazi yake, mpatie miguu yako. Kwa miguu unaweza, tena nasema unaweza kutafuta roho.